Bana, tulishuhudia sakata zito kati ya msanii Zuchu pamoja na ex wa msanii Diamond Platnumz mrembo Rita. Bana, baada tu ya Zuchu kuimba vijembe vikali sana kumwelekea Rita, bana, na Rita kurudisha mashambulizi na kujirekodi video akionyesha ni kwa namna gani bana anaweza kumudu Zuchu. Basi sakata lile limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na tulishuhudia ni kwa namna gani mrembo Rita ni mtu ambaye anajiamini sana, na watu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinasababisha huyu ex wa Diamond Rita ajiamini kiasi hicho mpaka kufikia hatua ya kumtukana Zuchu matusi ya nguoni. Yani ilifikia hatua Rita anaandika ujumbe zake na kumtukana mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Ni kukumbushe tu kidogo, Zuchu alimsema vibaya huyu mrembo Rita na kudai kuwa mrembo Rita basi ni mtu ambaye ana njaa kali, lakini pia msanii Diamond Platnumz alikimbia kumlipia kodi. Yani Diamond aligoma kumlipia kodi ya nyumba huyu mrembo Rita. Sasa kwa namna ambavyo Zuchu aliimba kile kijembe, moja kwa moja mrembo Rita akajua hicho kijembe ni cha kwake, na yeye akaamua kuruka live na kuandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, swala la kodi nikupe umbea, ishalipwa muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kakaako bado akikuomba msamaha utamsamehe. Hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe si mwenda wazimu, unajiona una akili? Noted. You need a therapist, mwanasaikolojia. This is serious, very serious. Hauko sawa kichwani. Unaweza kuona ni kwa namna gani mrembo Rita anajiamini sana na kuamua kumjibu Zuchu kwa kishindo kikubwa sana. Lakini siku leo swala kubwa zaidi, msanii Diamond Platnumz alikuwa na interview na waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo Diamond aliulizwa, bwana, aliulizwa ni nini kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na mrembo Rita. Kwa nini wewe binafsi na ndiyo mtu muhusika hauingilii kati swala hili, ili mradi tu kuwanyamazisha hao wadada ambao wanaendelea kulichafua jina lako kwenye mitandao ya kijamii. Msanii Diamond Platnumz kusema ukweli hakupendezwa na hile swali. Kitu cha kwanza alijibu na kudai kuwa yeye ni msanii mkubwa, hivyo mtu yeyote ambaye atataka kuja kwenye media na kuongea mambo mabaya kuhusiana na yeye ni lazima tu yatafika mbali, hata kama hayo mambo sio ya ukweli. Na hivyo basi amedai yeye binafsi amempuuzia sana mrembo Rita na anamuona tu hana akili, lakini ameamua kuongea na mpenzi wake Zuchu, bana amuache Rita atakachokifanya, basi yeye anyamaze na akae kimya, ili mradi tu Rita asiendelee kupata umaarufu kupitia jina lao. Diamond amedai Rita anatumia majina yao ili mradi tu ajulikane kwenye mitandao ya kijamii, yani anatumia jina la Diamond pamoja na jina la Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section.